فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza kwa kusema, nini hukumu ya wazinifu mwanaume na mwanamke hawakupigwa bakora 100 kisha wakaoana hivyo hivyo? Je, ndoa inakubalika? Aljawab: Alislamu dinu nazahati wataharati wanaqawati walbu'di anil fuhshi walmaasi kulliha. Uislamu ni dini ya usafi na tahara na kujivua na kujiweka mbali na kila aina ya uchafu na maasi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akahalalisha ndoa na akaharamisha uzinifu. Na amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisa 24-25 kwamba fankihuhunna biidhni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna faridha, waoweni wanawake kwa idhini za watu wao, yani mawali wao, na wapeni malipo yao kwa makadirio yake yaliyowekwa kwa ulazima. Na katika aya nyingine, wapeni ujira wao kwa wema. Na ndani ya aya hizo mbili, 24 25 Suratu Nisa, zimekuja ibara kubainisha kwamba ndoa hiyo ifanyike pasi na kutanguliwa na uchafu wa uzinifu. Akasema, wa uhilla lakum ma waraa dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghaira musafihin, na mmehalalishiwa waliokuwa si walioharamika katika wanawake, mmehalalishiwa mtafute kwa mali zenu, kwani kwa kuwapa mahari yao hao wanawake mnaowaoa, tena hali ya kuwa ni wasafi wala si wazinifu, ni wasafi pasi na kuzini. Na wanawake pia wakaambiwa pia waolewe kwa misingi hiyo hiyo, muhsanatin ghaira musafihatin wala mutakhidhati akhdan, hali ya kuwa ni wasafi wala si wazinifu wala si makahaba wala si wenye kuwekwa vimada. Hizo ni aya mbili katika Qur'ani, Suratu Nisa. Kwa hivyo mwanamke yoyote au mwanamume yoyote atakayefunga ndoa katika misingi kama hiyo, basi ndoa yake imo katika shubha kubwa, katika utata mkubwa ndani yake, kwa sababu maulama wamekhtalafiana katika suala la kuoana wazinifu, ikiwa walipiga bakora au hawakupiga bakora. Na sababu kubwa ya ikhtilafu ni ufahamu wao katika aya za Surati Nur kwamba azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun wa hurrima dhalika ala almu'minin, kwamba mzinifu mwanamme haowi isipokuwa mzinifu mwanamke, na mzinifu mwanamke haowi isipokuwa na mzinifu mwanamme, na limeharamishwa hilo kwa waumini. Baadhi ya maulama wakafahamu kwamba mzinifu mwanamme amuoe mzinifu mwanamke mwenzake, na kinyume chake vile vile mwanamke mzinifu aolewe na mwanamme mzinifu, na kwamba uzinifu huu umeharamishwa kwa waumini. Hiyo ni kauli katika madhehebu ya Ahli Sunna, wanaona kwamba ndoa ya wazinifu inasihi kwa kuwa uzinifu wao hauharamishi ndoa. Lakini madhehebu ya Ibadhi, na pia hiyo ni kauli ya masahaba wengi, japo pia kauli ya mwanzo ina kauli ya masahaba pia wapo wamesema vile katika baadhi ya nukuu za riwaya. Madhehebu ya Ibadhi ni kwamba ndoa kwa waliokuwa wamezini haikubaliki, ni ndoa ambayo haikubaliki, haisihi. Na akatumia pia ushahidi wa aya hiyo hiyo ya Qur'ani, Surati Nur, lakini pia na aya za Suratu Nisa, na ziko hadithi na baadhi ya maelezo mengine katika kubainishwa kuharamika ndoa hiyo. Na aya imesema kwamba mzinifu mwanamme haoi isipokuwa mzinifu mwenzake au mshirikina. Na bila shaka ukiambiwa kwamba fanya hiki au hiki, neno au inamaanisha kupewa khiari ya kuchagua moja kati ya vile viwili ulivyopewa. Kwa hivyo Qur'an imesema kwamba Surati Nur, mzinifu mwanamme haoi isipokuwa mzinifu mwenzake au mshirikina. Je, Muislamu akimuoa mwanamke mshirikina itafaa?
Bila shaka haifai. Kwa hivyo akasema kwamba inaonesha namna gani uchafu na ubaya wa kuoana wazinifu kama ilivyokuwa wanaoana washirikina. Kwa hivyo uzinifu ni kama ushirikina katika uchafu wake ulivyo, kwa kauli ya upande wa pili. Kwa hivyo kwa jumla masuala yana ikhtilafu na uchambuzi wake ushatangulia katika jawabu zangu nyingi sana huko siku za nyuma, vile vile kwa njia ya maandishi na kwa njia ya sauti. Kwa hivyo kwa uchache hizi ni hoja mukhtasari sana. Ndoa hiyo ina ikhtilafu kubwa baina ya kuwa ni halali na baina ya kuwa ni haramu. Kwa maana hiyo, mwenye kuingia katika ndoa namna hiyo afahamu kuwa ameingia katika shubha kubwa sana, yuko katika utata mkubwa baina ya kuwa ni halali au haramu. Na bila shaka utaona baina ya viwili hivi kuna umbali mkubwa sana, baina ya kuwa kitu ni halali na baina ya kuwa ni haramu. Mwenye kufanya haramu ina maana ataadhibiwa na Mwenyezi Mungu, mwenye kufanya halali atapata thawabu. Na bila shaka hakuna anayesema kwamba ndoa ya uzinifu au uzinifu wenyewe ni thawabu, hakuna anayesema vile. Kwa hivyo tuepuke yenye shaka na tufuate ile kuwa shaka hayana. Wallahu ta'ala a'lam.